Huyu hapa anaitwa WIZZBABA.
Woo. Yo.
Brother, inakuwaje Arif?
Yeah, man. Yeah, kama kawa mwanangu.
Mzuka mwingi.
Ah, safi.
Hivi umejaribu kuangalia kimo chako labda kwa utaalamu ukajua kwamba una kimo kiasi gani kwa urefu?
Yeah, nishaangalia.
Ehe. Una urefu gani mzee wangu?
Kama futi 6 kama na inchi 2.
Imagine.
Yeah, man. Yeah.
Nilitegemea kukuona labda kwenye basketballs nini na vitu kama hivyo.
Nione huku.
Nikuone huku eh?
Yeah, man.
Kwenye basket hujawahi kabisa.
Ah, nishapiga skuli skuli, ni unajua?
Lakini umejipata zaidi kwenye music.
Eh, huku huwa twende huku.
Yeah. Kwenye music ilikuwa ni lini ambapo umeanza? Kwa sababu nikijaribu kuangalia ngoma yako na kuja kugundua YouTube channel ina ngoma moja tu.
Unajua YouTube channel ile ambayo naitumia sasa hivi ni mpya.
Ah, okay.
Ya mwanzo kama ilizingua ile.
Ah, ya mwanzo ilizingua. Ilikuwa na track zako?
Ah, ilikuwa na track. Alafu kitu kingine nilikuwa official mrefu wizi.
Okay.
Eh,
Kwa sasa hivi umebadilisha.
yeah, man. Kwa hiyo kuna kitu kingine nimeamua kukifanya.
Oh, nini ambacho kimesababisha umebadilisha jina kwanza?
Ah, nimeamua.
Ni maamuzi tu.
Yeah, nimeamua.
Uhisi kama utakuwa umewachanganya fans ambao tayari kwa washaanza kukufuatilia?
Ah, hapana. Nimeamua afu twende huku.
Inabidi twende huko mzee wangu. Alright, uko na Brano Flavor. Tuzungumzie safari yako ya music mpaka kufika mahali kwamba YouTube channel ikapotea, mambo mengine yakaendelea na tumehamia huku. Safari yako ilikuwaje mzee wangu?
Ah, unajua katika kitu chochote ukiwa na hustle, katika hasa tukizungumzia sisi ambao tunafanya muziki. Mimi naanza kufanya game ujue mwaka 2005. Yeah. Na ngoma yangu, yeah man, long time.
2005, man.
Nakumbuka nilifanya ngoma moja hivi Koroi,
Kipindi yuko hai.
kipindi yuko hai, ilikuwa tena ile ilikuwa 2004 ile ikiwa G Records ipo Keko.
Imagine. Hivi Double ukipiga kuanzia 2004 mpaka leo ni miaka mingapi?
Well,
Ah, si ya miaka mingi.
Ni zaidi ya miaka
Zaidi ya miaka 10 na
15.
Zaidi.
yeah.
Umeona?
Ya ALIKIBA hiyo ujue.
Eh bana.
Sasa
Eh.
unajua nikwambie kitu. Unajua bwana muziki kuna watu juu wanaweza ukawa, yani tuko street, lakini long time tumefanya muziki.
Yeah.
Ndio.
Na long time tulishasubutu kufanya ngoma, kufanyaje harakati na nini. Mimi nafikiri kila kitu ni time. Na ndio maana hata time hii nipo na wewe hapa.
For real.
Umeona? Kwa hiyo tunaenda na muda fulani. Labda kwa kipindi kile sikuwa rasmi sana, japo nilikuwa nafanya, lakini raundi hii nimeamua kufanya more than ya vile.
Yeah.
Kwa ndio maana nimejaribu, yani vitu ni vyangu na vitabaki kuwa vya kwangu,
Yeah. Definitely.
ila nimefanya kitu kingine. Umeelewa?
Mimi nikupongeze sana kwa sababu kama ulikuwepo, upo na unataka kuendelea kuwepo, ni lazima kufika mahali ubadilike pia kutokana na music jinsi ambavyo ina change.
Yeah. Yeah.
Nimependa tune yako the way ambavyo umeifanya hii track na Mensen, au sio?
Yeah, man. Yani ni Moko.
Ni Moko?
Huyu ni Moko. Video ndo amefanya Message Selector.
Oh, Mensen anafanya video sasa hivi.
Anafanya.
Nimeona bwana amefuta picha zake nini nyingi sana. Huwezi muona kabisa sasa hivi ana deal na mambo ya production na videos.
Production tu za video.
Yuko vizuri sana. Alright, WIZZBABA ndo tuko naye right now on +255 Global Radio,
Yeah, man.
Ai ai ai.
brothers and sisters, ladies and gentlemen, inabidi mumpokee huyu jamaa, yuko kwenye game kwa kipindi cha muda mrefu sana.
Kitambo.
Like, yeah, long time.
So umeona matukio mengi sana ambayo yametokea since way back. Unanikumbusha enzi za Roy. Sisi tuko mkoani huko hatujui hata tutakuja lini town, unajua eh? Mpaka leo. Nadhani umeona hiyo ukuaji wa muziki. Sasa hivi tuna majina fulani yako pale kwenye music, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unadhani Wizzy ni sehemu gani ambayo wewe uli twist? Yani au ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka tunasikia majina hayo yako pale na wewe ulikuwepo kwenye hiyo era na sasa hivi Still bado upo na unapambania kuwepo pale ambapo angalau uwafikie wale wajomba.
Big time, big time, big time. Unajua Mrefu Wiz project zake zilikuwa za hip hop.
Oh, unafanya hip hop.
Yeah man.
All right.
Umeona? Sasa huku tumeswitch kidogo. Kwa so ni wachanganye basi, kama watabaki kule, ile ni project ilishafanyika.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimehama. Nimeamua nifanye na kitu kingine. Lakini Wiz ni yule yule, Mrefu Wiz, WIZZBABA.
Yeah.
Sasa si yule yule, yani hapo, yani kitu kimoja tu nimekifanya kiwe mbele basi.
Yule yule. Yeah.
Lakini ni mimi yule yule naendelea kufanya hiki. Alafu kwenye mazingira ya kufanya muziki tunashukuru Mungu, harakati zitaenda.
Kabisa.
For real.
For real. Ni kitu gani ambacho unakumbuka kipindi cha marehemu Roy? Kwa sababu inavyosemekana ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa anasaidia sana watu. Lakini wasanii wengi sana wamepita kwenye mikono yake pale, usio? Ni wasanii gani at that moment ulitamani kufanya nao kazi au ilifanyika mwisho wa siku ndio ikawa hivyo ambavyo ilivyo sasa hivi? Ama moment yoyote tu ambayo unaikumbuka ya wasanii wa kipindi hicho ambao sasa hivi wanafanya vizuri?
Unajua yani kuzungumzia yani nizungumzie jambo la mtu, yani moment iliyotokea mwanzo labda inamhusu mtu fulani.
Kwenye muziki wako.
Hiyo itakuwa kama. Sababu hapa labda nikwambie kitu. Tambulisha ngoma muziki wangu, lakini changamoto sometimes sio lazima tuziseme.
Yeah.
Sio kila kitu ambacho utakutana nacho halafu ukaamua kusema. Lakini mimi naamini kwamba kwa sasa hivi WIZZBABA official. Ndio maana account mpya tena naanza na subscribe wa 60, sijui moja mpaka inafika 60. Mimi naenda nayo. Yaani hiki ni kitu kipya
Yeah.
rasmi nimeamua kukifanya hivi. For real.
Mimi nakubali, unajua kila kitu hata mbuyu ulianza kama mchicha, unajua.
All right.
Bana.
Yeah.
By the way, nilipita kwenye account yako ya Instagram nikaona baadhi ya picha zako nyingi tu.
Yeah.
Na moja kati ya picha ambayo niliiona ulikuwa na Gigy Money. Ilikuwa ni shooting unafanya ama ni nini?
Ile ni show ya, ilikuwa show ya Global ile. Ilikuwa Maisha Club. Sio gigi pale alikuwepo Sister Pamdi. Watu walikuwepo pale na nani sio, lakini mimi ni picha ilipigwa na Global, mimi nikaipenda.
Okay.
Ilikuwa ni show ya Global nakumbuka, Maisha Club.
Ulikuwepo, ilikuwa ni performance.
Yeah, niliperform pale.
Oh.
Yeah.
Mwaka umesahau.
Mwaka kidogo nimesahau. Lakini ilikuwa Maisha Club off basement, so ile zamani.
Yeah.
Hapa basement. Ndio ile picha ndio kitu ambacho labda nakumbukaga na sababu nilikuta imepostiwa Global.
Yeah.
Kipindi hicho tukiwa tuna project za hip hop, au sio?
Yeah.
Tukiwa bado tuna project za hip hop.
Yeah.
All right.
Kwa hiyo Wizzy hujafanikiwa kabisa kufanya collaboration na wasanii wote kwa sababu hiyo generation umekuwa nayo.
Mimi yani kwa mtu ambaye nimefanya naye ngoma ni Walter Chilambo.
Yeah.
Walter Chilambo na ngoma moja hivi. Inaitwa Acha Niseme au Story.
Yeah.
Ni ngoma fulani hivi ambayo Walter akanifanyia kitu kimoja kikubwa sana. Ndio maana Walter uje mpaka leo mimi namsikiliza. Ni ngoma kali.
Yeah.
Ni ngoma kali sana hip hop.
Okay.
Ambayo yani kwa mimi nilichokuwa naamini. Yani ilibidi ipo alafu nimeifanya mwaka wa 2000 na ngapi, ilikuwa 2014. Walter ataje ingia kwenye mambo ya gospel.
Yeah.
Umeona? Lakini nikisikiliza naona ni kitu ambacho kinaishi. Ngoma kali.
Hip hop is
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.